Hapa jibu swali la kwanza la vishazi.
Kisima ambacho kimejaa maji maembe ni chetu. Kisima ambacho kimejaa. Kishazi tegemezi. Maji maembe ni chetu.
Sisi tunasoma na wao
We, si safi.
Kishazi huru.
Sisi tunasoma.
Sasa unasoma kwa nini? Si tumesema hiyo si sahihi.
Kisima ambacho kimejaa maji. Kishazi huru. Maji maembe ni chetu. Kishazi tegemezi.
Kisima ambacho kimejaa maji maenge kwa sababu ya kirejeshi. Tulisema kirejeshi hapo ni kishazi tegemezi. Ni chetu pia ni kishazi tegemezi. Sentensi ya pili.
Sisi tunasoma na wao wanacheza. Sisi tunasoma, kishazi huru, na wao wanacheza, kishazi tegemezi.
Hapana. Sisi tunasoma ni kishazi huru. Wao wanacheza pia ni kishazi huru. Na ni kiunganishi tu. Tulianza.
Tulianza safari.
Twende hapa hivi kwanza.
Tulianza safari yetu vibaya. Kishazi huru. Lakini sasa mambo yametengenea. Kishazi tegemezi.
Samahani. Tulianza safari yetu vibaya. Sehemu hiyo ya sentensi imejisimamia kimaana, si ni kishazi huru. Sasa mambo yametengenea. Hata ukisema sasa mambo yametengenea, si imejisimamia, pia ni kishazi huru.
Wazembe wanazembea. Kishazi huru. Waadilifu wanawajibikia. Kishazi huru.
Vizuri. Wazembe wanazembea ni kishazi huru. Waadilifu wanawajibika ni kishazi huru.
Wakati alipokuwa tajiri aliwasaidia wengi. Wakati alipokuwa tajiri, kishazi huru, aliwasaidia wengi. Kishazi tegemezi.
Hapana, tulisema nini? Kishazi tegemezi huwa na kirejeshi o, huwa pia na mashati, si ndio? Ki, nge na ngeli, na inakuwa na po pia. Kwa hivyo kishazi tegemezi ni wakati alipokuwa tajiri kwa sababu ya ile po. Na tukasema hata kuna pia viunganishi vya vinyume vinapatikana upande wa kishazi tegemezi. Kwa hivyo wakati alipokuwa tajiri ni kishazi tegemezi. Ukisema tu aliwasaidia wengi, imekamilika, ni kishazi huru. Sita, kwanza soma sentensi kabla ya kusoma jibu. Insha.
Insha hiyo ni nzuri tena ya kuvutia. Insha hiyo ni nzuri tena, kishazi tegemezi, ya kuvutia, kishazi huru.
Insha hiyo ni nzuri. Ukisema hivyo si ni kishazi huru? Kisha ukisema ya kuvutia, kishazi tegemezi haijakamilika. Swali la saba.
Ikiwa utajitahidi utafanikiwa maishani. Ikiwa utajitahidi utafanikiwa. Kishazi tegemezi. Maishani. Kishazi huru.
Hebu rudia tena.
Ikiwa utajitahidi utafanikiwa. Kishazi tegemezi. Maishani. Kishazi huru.
Kwanza kuangalia sehemu za sentensi hapo kuna shida. Ikiwa utajitahidi ni kishazi tegemezi. Utafanikiwa maishani ni kishazi huru. Tulisema kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kiima na kiarifa au kiima na kitenzi.
Kilichomharibia ni ulafi wake. Kilichomharibia kishazi tegemezi.
Sisikii hata kilichomharibia.
Kilichomharibia ni ulafi wake. Kilichomharibia kishazi tegemezi. Ni ulafi wake. Kishazi tegemezi.
Vizuri. Kilichomharibia ni kishazi tegemezi. Ulafi wake ni kishazi tegemezi. Shule.
Shule hii itawasajili tu wanafunzi wanaopenda masomo. Shule hii itawasili tu. Kishazi huru. Wanafunzi Wanaopenda masomo. Kishazi tegemezi.
Shule hii umesema?
Shule hii itawasajili kishazi huru. Wanafunzi wanao
Shule hii itawasajili. Kishazi tegemezi. Wanafunzi wanaopenda masomo. Kishazi tegemezi. Lakini ukiangalia shule hii itawasajili, nafikiria ni kishazi huru. Wanafunzi wanaopenda masomo, hata hiyo imejisimamia peke yake. Zote mbili zimejisimamia kimaana. Kama
Kama nitahitaji nitajitolea kuhudumu. Kama nitahitajika kishazi tegemezi. Nitajitolea kuhudumu kishazi huru.
vizuri. Kama nitahitajika, haijakamilika kimaana, ni kishazi tegemezi. Nitajitolea kuhudumu, imekamilika, ni kishazi huru.